Kuna mambo mengi yamejificha huko. Hapo ndipo kuna kupoteza. Sawa? Kuna uwezekano kabisa ukifanya vizuri sana katika kumpenda, kuna marafiki utawapoteza. Ni lazima ukubaliane na hilo. Kama utakubali kumpenda kabisa vizuri vizuri, ukubali kwamba kuna wakati utapata hasara ya kitu fulani ambacho ulikuwa unakithamini sana. Ila kwa nini unakubali hasara? Ni kwa sababu kuna mtu unampenda, unapigania awe salama. Uko wakati ambapo ulikuwa unaona jambo hili ni la maslahi kwako, ni la faida kwako, utakubali kuiachia ile faida, acha iende, acha viende, lakini nipate huyu ninayempenda na kumthamini. Niseme tu kwamba mambo haya ni ya muhimu sana, na niwe mkweli na muwazi, na hata walionitangulia kuingia katika ndoa. Mimi nimeingia mwaka 2008 mpaka leo na miaka 10 na kitu, na uzoefu kidogo. Hata walionitangulia kama kina Mama Sela, walionitangulia, si Mama Sela unafahamu? Wewe si unafahamu vizuri? Yeye mkongwe sana. Hata walionitangulia watakubali kwamba mipishano ipo. Tulisema hata kwenye mafundisho yetu kwamba kuna wakati ambapo kunaweza kutokea nini? Kupishana, lakini usitafute kujihesabia haki inapofika wakati huo. Tafuta amani. Unaitafutaje amani? Ni kukubali kuzungumza, kukaa mezani kuzungumza. Anzeni kuzungumza ninyi kwanza wanandoa. Acha kufanya kwamba amechelewa kurudi, asubiri. Tayari simu kwa shangazi, sijui kwa nani. Yaani simuelewi kabisa. Saizi sasa kaanza kunionyesha waziwazi. Leo kaja saa 3:30 usiku. Umekaa naye ukazungumza naye yakashindikana, yakafika kwenye kuyatoa nje. Usikimbilie kutoa mambo yenu ya ndani nje. Kaeni kwanza mzungumze wenyewe. Mambo yamekuwa magumu. Mnamtafuta sasa Oscar na mwenzi wake pengine. Jamani, nyinyi huko mnafanyaje inapotokea jambo kama hili? Mwaka fulani unajua lilitupata kama hivi. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Halafu yawezekana hata wasiwaambie fanyeni hivi, mkisikiliza ushuhuda wao nyinyi mnapata cha kutokea.
Amen.
Halafu mambo yanafanya nini? Yanaenda. Kuwa tayari kusema nisamehe. Kuwa tayari kusema asante. Kuwa tayari kusema pole mwenzangu. Kwani hiyo nayo mpaka alipie? Hata kusema tu hayo maneno mpaka atoe shilingi 10,000 kwanza. Huwa kuna wakati ninajiuliza, baba, unaenda unapambana huko, unakuja na kashilingi 3,000. Unawapa huyu mama hapo nyumbani, wanafanya mchakato, panapikwa ugali na vidaga mchele kidogo na nini na nini, mnakula. Alafu subiri nini kinakuja kutokea. Mtoto anasema mama asante kwa chakula, alafu wewe baba uko hapo, hamna anayekukumbuka maskini wa Mungu. Hamna anayekukumbuka. Ulifanya kakibarua gani? Ulibeba tofali, ulishusha mabati kama waliokuwa wanashusha hapa ya kanisa, ulisogeza zege, hamna anayejali. Hamna anayekukumbuka. Anasema tu ni wajibu wako. Haleluya.
Atusaidie, Mungu atubebe, Mungu atuneemeshe.